Well, baada ya taarifa nyingi sana kusambaa kuhusiana na Diamond Platnumz kwenda kuisalimu ama kwenda kuiona familia yake, especially watoto wake kule Pretoria, South Africa, wewe mwenyewe ni shahidi namna ambavyo habari zilivyovuma kwa kasi, na sio kuvuma bali wewe mwenyewe umeona namna ambavyo kila kona, kila sehemu story ilikuwa ni hiyo tu, na kila mmoja yuko standby kuona kwamba je, what next sasa? Maana tumeona vile ambavyo ilivyokuwa Diamond alivyofika pale, mapokezi na mambo mengine kama hayo. Watu walikuwa wanasubiri kuona je, mwendelezo ni upi, kwamba watoto watachukuliwa, watapelekwa shopping, je, watalala na baba yao kama ilivyokuwa walivyokuja huku Bongo. Diamond Platnumz alikuwa analala na watoto wake, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa? Unafahamu reaction ya Zarina Hassan baada ya wageni wale kuingia nyumbani kwake ama kuwatembelea. Sasa kile kitu kimemfanya dada wa taifa Mange Kimambi azungumze katika hili, naye ameona asipitwe na lolote, naye aweke neno lake kuonyesha dhahiri kwamba design fulani hivi kama hakupendezwa na namna ambavyo Zarina Hassan alivyompokea, lakini hakupendezwa pia labda na namna ambavyo Diamond Platnumz alivyoenda mahali pale nyumbani kabisa, kwa hata kama ni ameenda kuwaona watoto wake, lakini kuna ile namna fulani hivi ambavyo yeye mwenyewe Mange Kimambi huwa anazungumza mara nyingi sana na akajitolea. Mfano hata yeye one day ama siku ambapo ikitokea siku anahitaji kuwapeleka watoto kwa baba yao, anakwambia yeye ashuki ndani ya gari, ni yeye anawapeleka pale, wanachukuliwa, wanaingia ndani, wakimaliza ishu zao wanaenda pale, anawachukua watoto wake, anaondoka nao. Kwa kuna ile hali fulani hivi anaona kama hawa mabibi mama wa Diamond Platnumz wanajirahisisha sana, hasa katika masuala haya hapa. Yeye ameandika kwamba Mange Kimambi aliandika hivi: dai hawa wanawake huwa unawapa nini jamani? Yaani Zari kampikia na msosi na amekaa hapo anamrekodi video. Da, hakuweza hata kupita hapo akachukua wanaye akaenda nao hotelini, na yule bwanake atakuwa maskini, anamtegemea Zari, ndo maana anakubali haya yote. Kwa unaona the way Mange Kimambi alivyoandika. Yaani anashangaa wanawake wa Diamond Platnumz na kujiuliza kwamba Dai anawapa nini, kwa maana ya kwamba mpaka Zari amefanya maandalizi yote hayo, amempikia msosi, lakini pia anamrekodi na hata video. Zarina Hassan tangu Dai alivyoshuka kwenye gari, yeye kazi yake ilikuwa ni kuchukua tu matukio na hata aliwaandalia chakula pia. Zarina Hassan ulimuona tu na kasimu kake anachukua kila tukio ambalo linaendelea. Kwa Mange Kimambi ameona yeye si sawa, kwa maana ya kwamba kuna ile hali fulani ya kujirahisisha kwa wao. Yeye anachokitaka au anachoona ni vema ni kwamba ni sawa, nyinyi wote ni co-parents, lakini inapotokea swala la baba anataka kuja kuwaona watoto wake, sio lazima afikie ambapo upo wewe, unaona, na sio lazima alale hapo. Kwa namna moja ama nyingine, yeye ana uwezo wa kuja hapo akawachukua watoto wake akaenda hotelini nao, aka hang out nao, la akafanya chochote kile anachotaka kufanya na watoto wake, ili mradi wafurahi, then anawarudisha au anachukua gari inawarudisha, sio lazima yeye afikie pale. Na najua wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba je, pale alipofikia Diamond Platnumz ni nyumbani kwa Zari? Kwa sababu kuna kipindi Zarina Hassan alihama pale na akasema kwamba ile nyumba anaipangisha, ile nyumba ambayo ilikuwa Diamond amenanilia kwa ajili ya watoto wake, yeye akasema anaipangisha, hakutaka tena kuendelea kukaa pale, napo ni kwa sababu ya maneno mengi sana ya watu, kwa maana ya kwamba Diamond ameiacha ya nyumba kwa ajili ya watoto, wewe unaingiza watu wako, wewe unaingiza sijui nini wanaume zako na mambo mengine kama hayo. Ni vitu ambavyo Zarina Hassan vilikuwa vinampa stress. Akafight then akapata mjengo wake mwingine. Lakini hapa tunaambiwa hii nyumba haikupangishwa, na hapa alipofikia Diamond ndio nyumbani kwake, kwenye ile nyumba ambayo amemwachia watoto wake. Sasa wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba je, yule King Bae wa Zarina au Ducky Stallion yuko wapi? Yeye kama yupo kwenye mahusiano na Zari anakubalije mwanaume huyu mtu ambaye amezaa naye aje kuwaona watoto wake hapo? Si mbaya, lakini unakubalije kumkaribisha kihivyo? Hatuwezi kujua, labda waliwasiliana na wakakubaliana hivyo. Lakini pia usikute Zarina Hassan amelipiza yale mema ambayo alitendewa kipindi amekuja Bongo, kwa sababu tuliona mapokezi namna ambavyo yalikuwa. Walikaribishwa vizuri pale nyumbani pale Mbezi, lakini hata walivyokuwa wakienda Madale kule kwa Mama Dangote walikuwa wanakaribishwa vizuri. Kwa hiyo ameamua naye vile vile arudishe upendo.
Ama arudishe vile ambavyo wao walimfadhili alivyofika kule, unaona walivyokaa naye kipindi chote cha 2 weeks. Kwa akaona hata kama Dai anakuja kwa siku moja, ngoja nifanye kitu. Amekuja usiku, lakini pia wapo kwenye mfungo, amekuja na timu yake, ngoja niwaandalie chochote kitu, wasije wakaja tu hapa then wakaondoka bila kula, alafu hapa ni nyumbani, wamekuja kwa watoto wake. Kwa hiyo ametumia hekima, japokuwa watu hawajamuelewa kwamba hadi msosi unamwandalia, hadi picha unapiga naye, I mean not picha, hadi video unamchukua. Mbaya zaidi ama nzuri zaidi ni pale ambapo baada ya yote kula, kuna sehemu alikaa yeye na Zari pamoja na Diamond pamoja na watoto walikuwa wakibadilishana mawazo ama kuongea mawili matatu, unaona, ndipo watu wakaanza kukerekwa zaidi na kusema jamani, mbona sasa. Kuna wengine walipenda, unajua ile hali kwamba na kwamba leo baba watoto wamekuja, ngoja nikwambie namna ambavyo watoto wanaendelea, ngoja nikwambie na nilea changamoto zinazowakabili, ngoja nini na mambo mengine kama hayo. Unafahamu Diamond hakwenda pale kwa ajili ya masuala hayo tu, masuala ya kazi ndo amempeleka kule. Kwa huenda alikuwa na usiku ule tu akukaa, ama alikuwa na masaa machache sana ya kukaa pale, na ndio maana alitumia huo muda vizuri. Na unaona mpaka sasa hivi hakuna picha zozote ama video zozote nyingine mpya ambazo zinaonyesha Zarina, I mean Dai yuko na watoto wake, ni zile zile ambazo zilisambaa ama alizituma mwenyewe jana usiku. Kwa hiyo huenda ni muda tu ule ambao alipita pale, hatopata tena muda mwingine au hajapata tena muda mwingine, labda kipindi atakapokaribia kuondoka, lakini hatuwezi kujua, japokuwa wengi sana wanasema kwamba Zarina, I mean Diamond Platnumz aliweza kulala pale, lakini hatuwezi kujua kwa sababu alienda na timu yake. Kwa huenda hawakulala pale, walitoka wakaenda zao hotelini yeye na timu yake pale, wakaiacha ile familia tu na mambo mengine kama hayo, hatuwezi kujua. Lakini kubwa zaidi analozungumzia hapa Mange, anajiuliza kwamba hivi Dai amewapa nini hawa wanawake? Mbona wanakuwa kama wanajirahisisha? Ni sawa ni mtu na mzazi mwenzake, lakini kuna yale maisha fulani ambayo sio lazima muyaishi, kama vile ambavyo Zarina Hassan alivyokuja Bongo kuwaleta watoto wake. Mange Kimambi alizungumza sana, akasema jamani, kwani nyinyi huyo ni huyo, yani I mean kwamba yeye ni baba ndiye anaweza kaja South Africa akawachukua watoto au akafanya chochote kile, sio wewe mama ukwe pipa uje kuwaleta watoto. Na hata I mean Tanasha Donna alivyotoka kule kuja huku alizungumza vitu kama hivyo kwamba haipendezi kabisa, ni kwamba mnajirahisisha nini, na unaona kabisa hata Dai pia siku za hivi karibuni huenda Zari I mean Diamond alikuwa anataka waje alafu na yeye aanze kufunga safari aende akawatembelee, na ndio maana kama akienda kwenye nchi zao ama nchi ambazo anajua watoto wangu wapo, basi aendelee kufanya mambo mengine kabla ya kuona hawa watoto wake. Hata nilikwambia kwamba alivyoenda kule nchini Kenya pia alipata kuonana na Nasib, lakini Nasib sasa inasemekana hakwenda nyumbani kwa Tanasha. Simu tu ilipigwa, nataka mtoto sehemu fulani, akapelekwa, wakaonana, wakafanya nini, then mtoto akarudishwa. Na hata Tanasha Donna pia ni mtu ambaye hapendi kabisa kuonekana, na unaona kabisa hata alivyokuja Bongo huku hakuwa kabisa karibu na hii familia. Na anasema kabisa kwamba alikuwa na lala zake hotelini, anakuja tu muda mchache kwa ajili ya kumwangalia mtoto wake anaendeleaje, ameamkaje, amekula nini hivyo. Lakini alikuwa hataki kabisa kwa sababu zile skendo skendo nini amejiepusha nazo. Lakini kwa Zari ni kitu cha tofauti. Umemwona hata anaongea na Dai kwamba oh, mbona mmechelewa kuja sijui nini, hata walivyokuwa wanakula pale, yani kuna ile issue, yani kuna ile hali fulani hivi ambayo Zarina sana anaonyesha kwamba amefurahishwa sana na ujio wa Dai. Inapendeza of course, ndio maana nimesema labda analipiza yale mema yote ambayo alifanyiwa kipindi ambacho yeye amekuja, lakini ndio hivyo, hatuwezi kujua watu wanafikiriaje, na sio kila kitu lazima kipokelewe kwa mikono miwili. Kila mmoja na mtazamo wake na hakuna mtu anayefungwa kuongea. Huo ni ujumbe wa Mange. Je, kwa upande wako wewe umeona ni sawa the way Zarina Hassan alivyomkaribisha Diamond Platnumz na kumwandalia chakula na nini? Nawe unashauri kwamba next time Diamond akitaka watoto wake basi anaweza akawachukua na kwenda nao sehemu yoyote na kuwarudisha kuliko kukaa pale pale ama kwenda kuangalia hata kama ile ni nyumba yake ya watoto wake, lakini tayari pale yupo Zarina Hassan na mambo mengine kama hayo. Anyway, drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.